Happy Sunday mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu ni kufahamisha yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, siku hii ya leo Rais William Samoei Ruto na timu ya Kenya Kwanza wako kanisani hapa jijini Nairobi, Africa Inland Church, mtazamaji wangu, na nataka nikuoneshe tu vile William Samoei Ruto ameweza kupokelewa pale, lakini pia nikuoneshe vile wenzake wa upinzani Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua na timu yote wameweza kupokelewa. Mtazamaji wangu, najua nimekuambia kwamba Rais William Samoei Ruto itakuwa ni vigumu sana kuweza kuwa re-elected mwaka wa 2027 kama itaendelea vile mambo yanaendelea, kwa sababu mtazamaji wangu, ukweli wa mambo, William Samoei Ruto ameendelea kupoteza ground, na vile William Ruto alikuwa anapendwa mwaka wa 2022 na vijana na Wakenya kwa ujumla, sasa hivi hiyo graph imeenda chini kabisa, mtazamaji wangu, na inaonyesha kwamba haitakuwa rahisi William Samoei Ruto kuweza kuchaguliwa kwa awamu ya pili mwaka wa 2027, licha ya kuwa mtazamaji wangu William Samoei Ruto ako na imani kwamba atakuwa rais kwa zaidi ya miaka 20 kama vile unasikia kwa hii CD.
Na ni miaka 2 tu peke yake. Tell me what's going to happen in 5 years. Tell me what's going to happen in 10 years. Tell me what's going to happen in 20 years. You will not recognize Kenya because it will be a different place because of housing.
So mtazamaji wangu, nataka nikuoneshe vile William Samoei Ruto ameweza kupokelewa siku hii ya leo kanisani hapa jijini Nairobi, lakini kwanza nikuoneshe wale watu ambao wanashindana nao timu ya Rigathi Gachagua, mtazamaji wangu, vile inaendelea kupokelewa mahali ambapo William Samoei Ruto alikuwa anapokelewa kama mfalme upande wa Mlima Kenya, mtazamaji wangu, kwa sababu nilikwambia kwamba William Ruto alijua kwamba anaweza akashinda kiti cha urais kwa sababu ya watu wa Mlima Kenya, na ndio maana hata William Ruto, kama ulikuwa unafuatilia ziara zake wakati alikuwa deputy president, hakuwa anamaliza wiki moja bila kuelekea Mlima Kenya. Hata kuna wakati tuliangalia hapa tukaona kwamba alikuwa na ziara za Mlima Kenya nyingi mara kama 20 kwa zile ziara zingine ambazo alienda sehemu tofauti tofauti hapa nchini Kenya. So alikuwa anatambua na kuamini watu wa Mlima Kenya, na kweli watu wa Mlima Kenya ndio walimfanya president. Na sasa Kalonzo Musyoka na timu ya Rigathi Gachagua wanafuata nyayo za William Ruto na wako Mlima Kenya.
Watoto walipofanya maandamano hapa, Billy Mwangi na wale wengine, ukasema wapigwe risasi miguu. Mnakumbuka hiyo? Sasa tumeamua jana kutoka Uhuru Park, sisi pia tutampiga risasi moja William Ruto. Wako wangapi tayari kumpiga risasi? Lakini risasi yetu ni kwa debe. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Wangapi wako tayari kupiga debe moja Ruto aende nyumbani kabisa? Hakuna kiongozi duniani, hata yule Hitler alikuwa Hitler angesema watu wapigwe risasi kwa miguu. Huu ni rais sampuli gani? Unaambia watu wapigwe risasi. Rex Masai, kijana kutoka upande wa Machakos, alipigwa risasi kwa mguu, si alikufa? Lakini hapa tunasema pole kwa Baba Mili, Baba Mwangi, Baba is it Willy or Billy by the way? Billy Mwangi alikuja kwa mahakama Nairobi. Mimi nilikuwa kwa mahakama hiyo pamoja na dada yangu Martha na tukiwa pia na Eugene Wamalwa, sisi ndo mawakili. Baba yake Billy Mwangi akaja akaangalia hiyo court mahakama, akauliza, nilikuwa nikidhani leo mnatoa mtoto wangu angalau nimuone na macho. Hakukuwa Billy Mwangi. Billy Mwangi alikuwa amechukuliwa akawekwa kwa buti ya gari hapa hapa Embu, badala ya kupelekwa mahakama anazungushwa. Walikuwa kidhani wakiingilia vijana kiakili, kimaarifa, waogope, wangewacha. Billy Mwangi mwisho alipatikana, na tunashukuru Mungu, baba yake Billy Mwangi, kijana yako ako nyumbani na nasikia hata anataka kusimama kama Gen Z. Gen Z hoye! Wangapi wako tayari kuchukua kura wakapige risasi moja ili Ruto aende nyumbani? Wale wengine tukasema hiyo tabia ya kuchukua wananchi wa Kenya na kuwashtaki na ati wao ni terrorist. Mjumbe wenu hapa Manyatta, kijana huyu ambaye atajitokeza hapa, nadhani anajificha hapo kwa Riggy G. Riggy G akimwambia atoke, mtajua vile mimi nilienda kwa mahakama tena nikasema amechukuliwa anawekwa korokoro ya yale terrorist, si kama ile ya kawaida.
Si kama hii police station ya hapa Embu, wanaweka barricade. Hata walionekana wengine watoka Syria na kwingineko, international terrorists. Mjumbe wenu akawekwa kama yeye ni terrorist, akamwambia usijali. Nikaenda kwa hiyo mahakama, hata nadhani they dropped those charges because ukiambiwa Ruto na Mkunju ni nani terrorist, asema ni nani? Hata ni nani? Kwa hivyo mjumbe wenu tukamrudisha pia salama wa salamin. Watu wa Embu tuna
So mtazamaji wangu, nilikuambia kwamba hii timu ya opposition isipojichanganya tu ianze kugawanyika na kununuliwa moja baada ya mwingine, watakuwa na kasi rahisi sana ya kuweza kumtoa William Ruto 2027 kwa ofisi. Kwanza kabisa wa make sure kwamba wamemsimamisha mtu kama Kalonzo Musyoka, ama maybe mtu kama Dr. Fred Matiang'i, ama maybe mtu kama Rigathi Gachagua, lakini wote wasimame pamoja, wasiseme kwamba wasiseme kila mtu atasimama kivyake, kwa sababu hapo ndio William Samoei Ruto atakuwa anafurahia na kupiga makofi, kwa sababu atajua kwamba amewawini kabisa. Lakini wakiamua kusimama pamoja na wakiamua kutokubali William Samoei Ruto awanunue, kwa sababu unajua kwamba mipango iko, kila kitu iko. Unaona vile Gideon Moi amefanyiwa. Hivyo hiyo ndio mipango ya William Ruto ya kufanya hao viongozi wote. Lakini leo nataka nikuambie kitu kimoja mtazamaji wangu. Sasa hivi Wakenya wamekuwa wajanja, haswa vijana ndio wanadili na mambo ya kuchagua rais 2027, na wamekuwa wajanja, hawatafuata mtu. Unaweza ukakuja ukanunua Kalonzo, ukanunua kwa mfano, unaweza ukanunua Matiang'i, ukanunua Gideon Moi, ukanunua Gachagua, ukanunua Kalonzo, lakini mtu mwingine ajitokeze from nowhere ambaye atakataa kabisa kununuliwa, na huyo ndio Wakenya wataenda na huyo. Kwa sababu kununua Kalonzo imaanishi kwamba umenunua watu wa Kamba wote. Ukinunua Gachagua imaanishi umenunua Wakikuyu wote. Ni kama vile tu William Ruto alinunua Raila Odinga. Hiyo imaanishi kwamba amenunua watu wa Nyanza region wote. In fact, anaweza akashangaa akipata 20% za kura za Western Kenya na Nyanza region. Kwanza kama Kalonzo Musyoka atasema kwamba atasimama kama president, asishangae hata kupata kura kidogo sana, asilimia hata 10. Kwa sababu Kalonzo Musyoka akienda kwa debe na William Ruto Nyanza region, Kalonzo Musyoka atapata asilimia kubwa sana kuliko William Samoei Ruto, kwa sababu watu wanajua na wanaona. Watamwambia tu mtazamaji wangu, Kalonzo Musyoka amesimama na baba hiyo miaka yote, wewe umesimama na baba tu kidogo ukamwachilia. So wanaweza wakarudisha mkono, na watu wa Mlima Kenya pia warudishe mkono, kwa sababu Kalonzo alisimama na Kibaki, na Kalonzo Musyoka nadhani kwamba ndio kiongozi ambaye anaweza na anatosha kabisa kupeperusha bendera ya upinzani kuweza kushindana na William Ruto, kwa sababu ukimwangalia ni mtu ana scandals, au kwa sababu tukisema Matiang'i wanaweza wakafufua zile kesi zake zilikuwa sijui 12. Tukisema Gachagua wanaweza waka make sure kwamba ameshindwa pale kwa ile impeachment yake. So Kalonzo Musyoka tu ndio mtu pekee ambaye anaweza akapambana na William Samoei Ruto moja kwa moja na akaweza kumwangusha kabisa William Samoei Ruto. Lakini hiyo ni maoni yangu tu. Ningependa na huwa napenda sana nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Wewe una maoni gani kutokana na hiki ambacho kinaendelea? Na hii ni Jtany Daily Politics, usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.